Wewe huwezi, huna nafasi, basi unaye mwanao mletee kule bure. Mimi niliondoka mji huu kwenda kuyafata kwa tabu kubwa, nimeyachukua nimeyaleta bure, njoo yachukue. Ajabu Muislamu mpaka leo kwamba hadithi hasani ni ipi haijui, hadithi sahihi haijui, lakini anabishana. Ukimkuta yameanguka masala ya kisheria anayaweza, huwa anajiuliza utakuwa huyo basi Mungu wa maboksi huyo, huyo unayaweza wewe masala ya kisheria unayawezaje sasa? Hapana, tuacheni mambo hayo. Narudia tena, nileteni wanangu, nileteni wanangu niwalee kule. Nimemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kukamilisha pale nilipofika, kama kunitoa roho anitoe pale katika meza kama hivi nakaa, anitoe wala asinitoe hapa, jinsi ilivyokuwa na hamu na kule. Kama panga mwenyewe nifie barabarani, ala mashiati. Man lam yamut bisaifin mata bighairihi taaddadat alasbabu wal mautu wahid. Lakini mimi namuomba Mungu iwe sababu ya kufa kwangu nasomesha mpaka roho inatoka. Mnakuja kuchukua kichwa cha Walidi kaanguka kwenye deksi hivi kwa kusomesha. Ndio nataka hivyo mimi. Sijui Mungu anipangiaje sasa. Maana sije kuwa mambo ya Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid anasema shahidtu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam akthara min 70 ghazwa wa ha ana amutu al-yawma fil firashi kama yamutu al-bahima. Mzale Mtume Muhammad. Khalid ibn al-Walid amesema nimeshuhudia na nimepigana pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya ghazwa 70. Sijui zilikuwa wapi hizo, kiasi ambacho huoni katika mwili wangu isipokuwa utakuta mchano wa panga au tobo la mkuki au mparuzo wa mshale. Lakini leo nakufa kwenye kitanda nyumbani kwangu kama anavyokufa ng'ombe. Hakutaka kufa nyumbani, alitaka afe wapi? Katika medani za vita. Lakini Mungu kapanga asife kule, afe juu ya kitanda. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu nife darasani, ima nimeshika kitabu kama hivi Tafsirul Munir au chaki au Yaqutu Nafisi au Shudhuri Dhahabi au Alfia bin Maliki, roho itoke. Lakini Mungu mwenyewe anajua ataniua wapi. La, wala tadri nafsun madha taksibu ghadan wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Basi kwa hiyo imepokewa. Tunarudia katika darasa yetu leo, tunasoma aya hii moja saa moja tu na itakuwa na maudhui hayo. Ameipokea Imam Tirmidhi na akasema hadithi hii ni hasan. Hadithi hapo kwenye neno hasan ndio kumenichokoza tena yakaja maneno yale pale. Inshallah ukiitaka vizuri hadithi hasan iko bondeni. Umeelewa? Njoo kule. Juzi kuna mtu mmoja aliulizwa jambo pahala kuhusu masala ya kisheria, akatizama juu hivi. Nikamwambia juu yashashuka, yako huko huko chini huko tunayo huko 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 tena yashaondoka zamani tangu kipindi cha Mtume Muhammad. Hakuna wahai tena kutoka juu. Wahai sasa hivi unatoka katika vinywa vya wanachuoni na vifua vyao. Mswaleni Mtume Muhammad. Haya, jana nilisema na leo narudia tena. Anasema Dr. Khalid Tawfik, yajibu an yakuna hunaka shakhsan tamshi ilayhi hinama la ta'rifu aina tadhhabu. Lazima uwe na mtu wa kumuelekea siku ile ambayo hujui unakwenda wapi, katika kila sekta, katika kila, narudia maneno ya jana. Afya yako ujue ikitetereka uende kwa nani, uchumi wako ukitetereka ujui nani unamuendea. Umeelewa vizuri? Mambo yako ya kisiasa yakitetereka ujue unaenda kwa nani, sawa sawa. Basi hata mambo ya usanii, nani msanii wako? Na mambo haya nani kimbilio lako? Acha kuwatizama watu kama zoea. Shekhe nasema neno moja litakebaya Shekhe Ali. Kuna watu sasa hivi wanataka lazima muone Sheikh Muhammad Ayubu yupo. Yaani anaweza kuja hapa darasani akatizama huku, Ayubu Muhammad Ayubu huyo aondoka. Mwingine akitaka kuja hapa lazima akae hapa Sheikh Ahmed bin Juma, hayupo, hamna chochote pale, huyo anaondoka.
Mwingine anakwenda mbali zaidi, akija hapa lazima amkute Sheikh Hassan bin Amiri Ashirazi. Hayupo Sheikh Hassan, hakuna darsa pale, kuna maneno tu. Huyo anashika njia anaondoka. Mwingine mpaka amkute shekhe wake gani sijui. Wajomba zangu lazima akija hapa amkute Sheikh Alfani bin Kiumbe. Mimi kwangu Kigoma Akiwa hayupo, hayupo. Huyo anaondoka. Hey, tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Wale washapita na yao, washaifanya kazi yao vizuri, ishakwisha. Ukimtaka Sheikh Muhammad Ayubu ndio mimi sasa. Umenielewa vizuri? Jifunge huko uje kumsikiliza. Si unampenda Sheikh Muhammad Ayubu? Ndio mimi. Wala usiseme ndio mimi, kwa sababu kafanya kazi kafa, katuacha sisi wengi, miongoni mwa hao ndio mimi. Si mnanielewa? Yaani njoo kabisa, unajua pale na kwenda kwa Sheikh Muhammad Ayubu, si ndio hamu yako? Basi ndio mimi. Na Sheikh Nurdin kaacha watu, Sheikh Ahmed bin Juma kaacha watu, Sheikh Suleiman Mbwana kaacha watu. Nenda huko kuliko kukaa tu, huna haja ya kumwendea mtu yote, unakaa kimazoea mazoea tu, ulimwengu wenyewe ushajiishia huu, unatafuta watu waikusanye kheri, wewe huna haja nayo. Tuyaache mambo hayo. Haya, alhamdulillah. Aya yetu leo, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sawa sawa eh? Aya hii inafanana na ile iliyokuwepo katika suratu Al-Qiyama. Yunabba'ul insanu bima qaddama wa akhar. Mbele, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Sadaqallahu alazim. Qur'ani ukisoma kwa namna yake tamu sana. Nashangaa mpaka leo bado akili yako ipo katika twanga pepeta tu, twanga pepeta. Twanga pepeta inafika pahala ina expire. Lakini Qur'ani Mtume anasema la yamallu sama'uhu, kila ukiisikia ni mpya. Hivi wewe tangu siku ulianza kuisikia alhamdulillahi rabbil alamin, ushai kumsikia mtu anakuambia zilipendwa hiyo? Ushai kusikia alhamdulillahi rabbil alamin zilipendwa? Utaipata wapi? Yani kila ikitoka na kila ikimpata mtu mwenye fasaha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rasti hiyo Mtu mwingine anacharuka na sika. Bismillahir rahmanir rahim. Hiyo wazee wetu ndio walikuwa wanasoma sauti hiyo humu. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Hapo anapiga jawabu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Mwenye unaanguka. Amin. Qurani mpaka China ndio hivyo hivyo. Amna kule Mchina anasoma Kichina China hivyo hivyo. Na husemi hii bwana zilipendwa hii. Zilipendwa utaipata kwa Mbaraka Mwinshehe, utaipata kwa Bichuka, utaipata kwa Moshi William, utaipata kwa Muhidini Ngurumo, na wajua weka tu. Sasa wanasema hivi, da dhaka tarab ila dhaka tarabi, acha raha zile sasa, njoo kwenye raha hizi. Wakati sasa hivi raha zake ni niwaambie neno, tusome tafsiri yetu. Huku tunapokwenda, mtu atakayekuwa anayajua mambo haya vizuri atakuwa ni mtu muhimu sana, very important person. Usiache hiyo fursa. Huko tunapokwenda huko, wallahi mwisho mwisho huko watu wa Qur'ani ndio watakuja ku take place hapa duniani.
Mimi natoa siri. Sawa sawa. Zinapita hizi vurugu, watapita watu wa magoma, watapita watu wa bongo flavor, watapita watu charanga, watapita. Kuna watu wanapenda kile kinaitwa nini kile? Kisingeli, watapita. Wote watapita, watapita. Watakuja watu wa Qur'ani, kwa sababu mwisho yote Qur'ani ndio inasimama. Hebu jiingize hapo katika Qur'ani basi, na wakati upo na watu tupo. Sawa sawa, tusemeni insha Allah tena, insha Allah.